Yesu asifiwe. Watu wanasema ya kwamba soma tu ili mradi hamna kazi, hamna ajira, ni maneno ya watu. Neno la Bwana linasema umushike sana wala usimwache aende. Lipi la kushika? La wanadamu, la Mungu? Ina maana ukishika sana elimu, ukaishika, ukaliishi neno la Bwana, Mungu unayemtumikia atakupa kazi. Mungu unayekutumikia atakuajiri. Mungu unayemtumikia atakufikisha kwenye hatima ya ndoto zako, atatimiza ndoto zako Mungu unayemtumikia. Mungu akubariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Ishi kwa neno la Mungu. Umeambiwa wewe ni tasa, wanakwambia wewe mama, wewe kwa kweli ni tasa, hutazaa, mbona umri wako umeenda sana, yamkini upo kwenye ndoa umekaa muda mrefu haujafanikiwa kupata mtoto. Wanaokuzunguka wanakwambia mama, mpaka sasa hivi kwa huo umri wako huo, wewe rizika tu, hautazaa. Hilo ni neno la mwanadamu, hilo ni neno la watu. Kumbuka kwenye Biblia neno la Bwana linasema Sara alipokea mtoto wakati wa uzeeni. Ishi kwa neno la Bwana, ishi kwa neno, usiishi kwa maneno ya watu. Wamekwambia binti, saizi umri wako umeenda, yaani wewe kuolewa, kuolewa wewe saizi hapana. Una miaka 35, una miaka 40. Wanaume siku hizi wanapenda mabinti wadogo wadogo.